Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, kwanza tunawaomba radhi kwa kidogo kutokewa kwa hizi dhurufu za kiteknolojia na time zikasongea mbele kidogo kwa sababu ya ikhtilafu fulani za mashini tulizonazo, kwa sababu ya na sababu zingine. Kwa hivyo inshallah tulikuwa lengo leo na madhumuni ni kuendeleza ile mada ambayo ilikuwa tumeianza kule nyuma siku ya darasa iliyopita. Mada yenyewe ni kuhusiana na binaul Kaaba, kujengwa kwa al-Kaaba. Leo ilikuwa ni kuelezea historia ya hii al-Kaaba kama tulivyoeleza kule mwanzo, halafu tuende nayo taratibu mpaka tuikamilishe insha Allah taala pale mwisho wake. Kwa hivyo mwanzo kabisa tulitaja katika darsa iliyopita kwamba Kaaba imejengwa kupitia kwa marhala mbili. Marhala zenyewe mbili imejengwa Kaaba kupitia kwa marahil, yani stage au marhala mbalimbali. Hizi stage za kujenga al-Kaaba, nyumba tukufu ya al-Kaaba al-Musharrafa, ilipitia kismu mbili. Kismu ya kwanza ni kabla bi'thati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kismu ya pili ni baada ya bi'tha ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii tulizungumza katika darasa iliyopita, lakini tumeanza mwanzo ili tupate kuwa na fikra kuanzia mwanzo wa mada hii mpaka tutakapofikia mwisho insha Allah taala. Katika kismu ya kwanza, kabla ya kutumilizwa kwa mtume alayhi salatu wasalam, tulitaja kuwa wanazuoni walitueleza kuwa Kaaba ilijengwa kupitia kwa marhala ambazo hizi sasa tutazionyesha moja baada nyingine. Sasa katika kauli ya wanazuoni wa tafsir pamoja na wanazuoni wa tarikh, wamesema kwamba Kaaba ilipitia katika kujengwa marhala nane. Marhala nane ambazo ndio hizi tunazisoma sasa hivi kama tulivyozungumza darasa iliyopita. Marhala ya kwanza ni bina'ul Kaaba min qibali almalaika. Hii ni marhala ya kwanza, bina'u almalaika. Marhala ya pili ni bina'u Adam alayhi salam. Marhala ya tatu ni bina'u Shith bin Adam alayhi salam. Marhala ya nne ni bina Ibrahim alayhi salam. Kisha tunakuwa na marhala ya tano ambayo ni bina ya al-Amalika. Kisha tunakuja marhala ya sita, bina'u Jurhum. Alafu marhala ya saba ni bina'u Qusay bin Kilab, na marhala ya nane ni bina'u Quraish. Hii ni ujenzi wa Kaaba kabla ya kutumilizwa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini kauli hii ni kauli ya mufassirin na kauli ya wanazuoni wa tarikh. Tukaja katika masala ya pili ya kukagua kauli hii kupitia kwa maneno ya wanazuoni waliokagua mambo ya tarikh. Tukasema kauli sahih ambayo inayotegemeka kwa dalil bihasabi al-adilla ni kuwa Kaaba ilijengwa kupitia kwa marhala nne. Ya kwanza ni binau Ibrahim alayhi salam, na ya pili ni binau al-Amalika, ya tatu ni binau Jurhum, na nne ni binau Quraish. Kwa hivyo hii ndiyo kauli ambayo ni sahih, kauli inayokwenda kulingana na dalili. Sasa kila moja katika hizi marhala nne tutazichambua sasa hivi moja baada nyingine mpaka kufika katika marhala ya Quraish kama tulivyozungumza katika darasa iliyopita, alafu tukamilishe darasa hii. Hii yote ni maneno tulizungumza darasa iliyopita, lakini leo tunaongezea kadhalika ile mandhar ili tupate kuona baadhi ya zile sehemu ambazo tumezizungumzia za darasa ya nyuma. Tukianza na marhala ya kwanza, marhala ula, binau Ibrahim alayhi salam, ujenzi wa Ibrahim sallallahu alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Ujenzi wa Ibrahim kwanza ni sababu albina. Sababu albina, sababu ya Ibrahim kujenga nyumba ya Kaaba. Tulieleza darasa iliyopita sababu yake ni amrun min Allah ta'ala. Pili, tunakwenda katika dalili. Dalilu albina. Dalilu albina ni aya mbalimbali, lakini aya muhimu zaidi au ambayo inagusia kwa wazi zaidi ni hii aya tulionayo katika tafsiri. Katika hii mada ya tafsiri tulionayo, tuko hapa katika aya hii, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alalim. Kwa hivyo hii aya inathubutisha waziwazi kwamba Ibrahim alayhi salam ndiye aliyejenga Kaaba. Sasa tunaongeza maneno ya mwanachuoni Ibn Kathir Ambayo tuliyosoma katika darasa iliyopita. Ibn Kathir anasema fa inna dhahira alqur'ani yaqtadi anna Ibrahima awwalu man banahu mubtadi'an wa awwalu man assasahu. Dhahiri ya Qur'ani, dhahiri ya aya hii ya Qur'ani na nyinginezo zinatupa mwelekeo na zinatupa msimamo wa kwamba Ibrahim alayhi salam awwalu, yeye ni wa kwanza aliyejenga nyumba hii ya Kaaba mubtadi'an, kama mwanzilishi wa ujenzi. Sasa neno hili mubtadi'an alimelitaja Ibn Kathir kwa maana na lengo. Maana yake na lengo ni kwa tusifahamu kwamba labda alijenga kwa kuwa ilikuwa iko ikaporomoka au ikaanguka, yeye akaja akaijenga. Sasa amesema neno mubtadi'an kwamba amejenga kama mwanzilishi wa ujenzi huo. Ndio asli ya neno mubtadi'an, ili aondoe ile khilaf ya wale wanazuoni wengine kule waliosema malaika walijenga kule nyuma, Adam alijenga na kadhalika. Wa awwalu man asasa, na yeye ndiye wa kwanza aliyeasis, aliyeweka misingi ya ujenzi huu wa nyumba tukufu ya Kaaba. Kisha tunakwenda katika masala mengine ya pili sasa, wasf. Masala ya pili, bado tuko katika ujenzi wa Ibrahim alayhi salam. Sasa tunazungumzia kuhusu muwasafat. Muwasafat ni maelezo kuhusu ile Kaaba ya Ibrahim aliyojenga, ina maelezo yake iko vipi Kaaba ile. Kwa hivyo tunakuja hapa sasa katika kuelezea hii ndiyo nyumba ya Kaaba. Tunakwenda mbele kidogo kwa sababu hapa ndio tuna muwasafat ambazo tutazionyesha sasa hivi. Sasa hizi ndio muwasafat za nyumba hii ya Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo kwanza, kana binauhu min alhijar. Nyumba hii ya Kaaba Ibrahim amejenga kutokana na mawe kama tulivyoeleza na kama hadith ya Ibn Abbas fi al-Bukhari ilivyoelezea. Thaniyan, ja'ala irtifa'uha, Ibrahim alifanya urefu au kimo cha Kaaba alikifanya kuwa ni dhiraa 9, tis'atu adru'in, dhiraa 9 sawia na mita 4.5. Hiko ndicho kimo cha nyumba ya Kaaba kama alivyojenga Ibrahim alayhi salam kupitia kwa ufafanuzi na uchambuzi wa wanazuoni waliosajili maneno haya bidika mpaka kwa detail kiasi hiki ambacho tumekiona hapa na tunaonesha pale katika ile picha ya upande wa kulia. Watuluha, urefu wake, urefu ni 32 dhira'an, ni dhiraa 32 sawia na mita 16. Huo ni urefu wa nyumba ya Kaaba kama alivyojenga Ibrahim alayhi salam. Tuje katika upana, ardhuha, upana wake ni dhiraa 20, 20 dhira'an, ni dhiraa 20 sawia na mita 10. Tumesema kwamba ule upana wa Kaaba kuna upana mbili, kwa sababu Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam haikuwa ina pembe nne ambazo ni ncha kama vile ilivyo leo. Alivyojenga Ibrahim alayhi salam katika upande mwingine wa shimal, upande wa shimal ambao umepakana na upande wa huku wa nyuma, ule upande wa shimal tunao kama tunavyoona imekwenda kama duara. Imekwenda kama duara. Kwa nyuma huku iliyoelekea na shimal ndiko kuliko na pembe mbili. Kwa hivyo kuna pembe mbili na kule mwisho hakuweka pembe bali aliweka kama duara, katika maelezo ya wanazuoni ambao wamezama zaidi katika masala haya kina Al-Allama Al-Azraqi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo wanasema kwamba huu ndio ujenzi wa Ibrahim wa Kaaba vile alivyojenga na kuiweka taasisi na kuiwekea misingi. Kwa hivyo kwa sababu ya hii tofauti ya kwamba mbele ina shape nyingine na nyuma ina shape nyingine, kwa hivyo hapana shaka kwamba ardh upana utakuwa uko tofauti. Kwa hivyo tuna upana wa mita 10, tuna upana wa mita 11 ambayo ni dhiraa 22. Baada ya hapa tunasema lam yaj'al lilka'bati saqfan. Ibrahim hakuweka sakafu juu ya Kaaba. Kaaba aliyojenga Ibrahim ilikuwa haina sakafu. Baadaye wafataha laha babaini mulasiqaini bil ard. Kisha Ibrahim alayhi salam aliiwekea milango miwili, jiha sharqia kulikuwa na mlango na jiha gharbia kulikuwa na mlango. Maana Kaaba ina sehemu nne. Sehemu ya jiha sharqia, tukizungumza jiha sharqia ni hii jiha ambayo iliyoko chini. Upande huu ulioko chini, hii ni jiha sharqia. Tunaona pale kuna mlango bab. Na kule jiha gharbia imeelekea opposite yake, pia kadhalika Ibrahim ameweka mlango kule, ile ni jiha gharbia. Na kule upande wa kulia ile ni jiha shamal.
Na hii huku inakuwa ni jihatul janub. Tamam, kwa hivyo tuna gharb na huku shamal, na huku ni sharq, na kule tuna shamal na huku tuna janub. Hizi ndio pembe nne za nyumba ya Kaaba. Nazala Jibril bil Hajar al-Aswad. Jibril alayhi salam ndiye aliyeteremka na Hajar al-Aswad kutoka mbinguni, fawada'ahu Ibrahimu fi makani. Ibrahim alayhi salam ndiye akaiweka Hajar al-Aswad pala pake, pale ambapo imewekewa sehemu hiyo ya Hajar al-Aswad. Kwa hivyo hii ndiyo binaa ya Ibrahim alayhi salam. Tukienda mbele kidogo, baadhi ya wanazuoni wamejaribu kuleta picha ya ile Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam kwa taswira hii ambayo tumeitaja sasa hivi. Tumeeleza kwamba mbele iko na kama duara hivi tunavyoiona, na kuna milango miwili, jihatu asharq na jihatu al-gharb, na kwa nyuma kuna pembe mbili kinyume na vile ambavyo ilivyo huko mbele. Kwa hivyo hii ni taswira ya kuleta karibu ile picha ya Kaaba ambayo amejenga Ibrahimu alayhi salam pamoja na mwanawe Ismail. Na tukimaliza hapa tunakwenda katika inayofuata sasa ni marhala athania wa thalitha. Hiyo yote tulizungumza darasa iliyopita. Marhala ya pili na ya tatu ni bina'ul Amalika na Jurhum. Amalika na Jurhum walijenga Kaaba na wao. Kwanza tunaanza na sababu albina. Sababu albina inhidamul Kaaba. Ni kuwa Kaaba iliwahi kubomoka kwa sababu ya zile tofauti za mambo ya tabia, mambo ya tabia inayokuja kama mivua na suyul, mafuriko na mengineo, inapita wakati mwingine kwa njia nzito katika sehemu hii ya Makka na sehemu ya hasa katika Masjid al-Haram, na nyumba tukufu ya Kaaba inapata misukosuko mizito kupitia na kama hizi suyul na maji mazito au mambo mengine ambayo yanajulikana kama upepo kadhalika mkali au mzito. Kisha tuna dalili ya bina, dalili ya kwamba Amalika na Jurhum walijenga al-Kaaba. Dalili yake ni maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, alisema famarra alayhi ad-dahru fanhadama fabanathu al-Amalika, famarra alayhi ad-dahru fanhadama fabanathu Jurhum. Na tulisema kwa maneno haya dalili hii Ali bin Abi Talib inasimama katika hukumu ya rafa. Hukumu ya rafu maana yake ni katika hukumu ya hadithi iliyorufaishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu haya ni maneno ya ghaib. Ali bin Abi Talib hakuweko wakati Amalika wakijenga na wakati Jurhum wakijenga, ni mambo ya ghaib. Kwa hivyo hapana shaka kuwa maneno haya Ali bin Abi Talib aliyetoa au amewahi kuyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumemaliza katika upande wa marhala thania na thalitha. Sasa tunakwenda katika marhala rabia. Marhala rabia ndipo palipo na mazungumzo marefu zaidi, kama vile marhala ya Ibrahim alayhi salam. Marhala rabia, stage ya nne ya kujengwa Kaaba baada ya Ibrahim, kisha ikajengwa na watu wa Amalika wa Jurhum. Tuliwaeleza katika darasa iliyopita Amalika ni nani na Jurhum kadhalika tuliwazungumzia. Sasa tuko kwa Quraish. Quraish kwanza tunaanza na sababu albina. Sababu ya Quraish kujenga Kaaba ma huwa? Sailun adhim dakhala al-Kaaba wa saddaa judranaha. Vile vile kama zile sababu za nyuma, ni mafuriko mazito makubwa yaliingia mji wa Makka, yakapiga mpaka katika nyumba tukufu ya Kaaba, saddaa judranaha, na ikasababisha kuta za Kaaba kuwa na ufa na kupasuka. Kuta za Kaaba ikabidi zipasuke kwa sababu ya mifuriko ya maji na maji mengi ambayo yaliingia mji wa Makka. Dalil albina au zaman, kwanza zaman albina, wakati wa kujengwa. Walijenga wakati gani Quraysh? Quraysh walijenga Kaaba 5 sanawatin qabla albithati an-nabawiyya, miaka mitano kabla ya kutumilizwa Mtume alayhi salatu wasalam. Ina maana wakati huo Mtume akiwa na miaka 35. Baada ya miaka mitano, miaka 40 ndio akapewa utume. Kwa hivyo akiwa na umri wa miaka 35 ndipo Quraysh wakafanya kazi hii ya kuijenga al-Kaaba. Dalilul bina, dalili ya Quraysh kuwa walijenga Kaaba, an Aisha radhiyallahu anha fi ma rawahu Muslim anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laha. Aisha, Mtume alayhi salatu wasalam siku moja aliwahi kumwambia, alam tarai anna qaumaki lam yabnu al-Ka'ba au lamma banaw al-Ka'ba iqtasaru an qawa'id Ibrahim. Alam tarai, je hukuona au hukutambua ya kwamba anna qaumaki, kwamba watu wako, lamma banau al-Ka'ba, pindi walipoijenga Kaaba, Tasaru an qawaid Ibrahim, hujatambua au hujafahamu kwamba watu wako walipojenga Kaaba, ewe Aisha, walipunguza katika vipimo vya Ibrahim pindi alipoijenga Kaaba. Hivyo hii ni dalili katika Sahih Muslim inayojulisha wazi kwamba kwanza Quraysh walijenga Kaaba, na pili Quraysh walipoijenga Kaaba walipunguza kulingana na vile asli ya ujenzi wa Ibrahim vile alivyoijenga. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, zile qawaid za Ibrahim amezitaja Mtume hapa, qawaid Ibrahim alivyoziweka, Quraysh walipokuja kuijenga wakapunguza. Sababu tulitaja ikhwan darasa iliyopita, sababu ya Quraysh kufanya hivi. Atadruna ma hu sabab? Naam, aiywa, qillatu almal, lakini si mali peke yake, qillatu almal alhalal, kwa sababu mali ya halali ilikuwa ni kidogo iliwapungukia, ndio maana ikabidi wamenye katika sehemu ya urefu wa Kaaba kama tutakavyoona. Sasa tuje katika muwasafat, maelezo ya ile Kaaba waliojenga Ibrahim alayhi salam. Kwanza tunasema qasurat bihim an-nafaqa, qasurat bihim an-nafaqa, nafaqa ya Quraysh iliwapungukia, an ikmal al-bina, ku nafaka ilipungua na kukamilisha ile nyumba tukufu ya Kaaba. Fa anqasu min jihati al-hijri, fa anqasu min jihati al-hijri, wakapunguza upande wa hijr. Pale ilipo hijri leo ni dalili na ishara kuonesha kuwa Quraysh walipunguza ile al-Kaaba 6 adhru'in wa shibra, kiwango cha dhiraa 6 na shubiri moja, sawia na mita 3 na robo. Hiyo ndio sehemu ambayo Quraysh waliipunguza katika sehemu ya Kaaba. Tayeb. Wasfu ya pili katika ujenzi tunaona hapa katika picha, ukiangalia kwa makini Kaaba ndio hii hapa, Hijri Ismail iko kwa mbele. Sasa unaona ile sehemu waliojenga Quraysh ni ile sehemu ya nyuma. Hii sehemu ya mbele paka mwisho hapa ndio asli ya urefu wa Kaaba, inakuja paka hapa mbele. Lakini sasa wao ikapungua, ndio maana ikabidi wajenge ile nusu au takriban karibu na nusu, na ile sehemu iliyobakia wakaweka duara kama ambavyo tunaeleza sasa hivi hapa mbele. Adaru alayhi jidaran qasiran liyatufa an-nas min wara'i. Kwa hivyo sasa hapa mbele pale ilipopungua ile Kaaba wakaweka ukuta mzunguko, wakaweka ukuta wa mzunguko ambao uko chini qasiran, si ukuta mrefu, ukuta wa chini huu ambao utaona sasa hivi, ambao sasa sehemu hiyo inaitwa Hijr Ismail. Liyatufa an-nasu min wara'i, ili watu wapate kufanya tawafu nyuma ya ule ukuta. Ina maana kwamba ukifanya tawafu pale ndani ya ukuta katikati, ukipita katikati hapa, hebu tuoneshe pale, naam Sheikh, pale katikati ya ule ukuta pale, naam, hapa inakuwa ni sawa sawa na unafanya tawafu ndani ya Kaaba. Hapa ni sawa na kufanya, naam, shukran, ni sawa na kufanya tawafu ndani ya Kaaba. Ndio maana tawafu inabidi uifanye katika huo mstari wa nje, unazunguka nyuma ya Hijri Ismail ambayo inaitwa Al-Hatim. Zaidi ya hapa, baada ya hii ni wasfu nyingine inayofuata, zadu irtifa'aha ila 18 dhira'an, wakaongeza urefu wa Kaaba ikafika dhiraa 18 sawia na mita 9. Tukumbuke urefu wa Ibrahim alayhi salam ulikuwa ni mita 4.5. Kwa hivyo hapa Quraysh wakaongeza urefu wa Kaaba ikawa mpaka mita 9. Quraysh wakaongeza mpaka mita 9 na dhiraa ni dhiraa 18. Tamam ikhwan. Tayeb. Mbele yake sakafuha, wakaweka sakafu. Sakafu ndio ile pale, wakaijengea sakafu juu ya Kaaba. Walam takun min qablu masqufa. Nyuma ya hapo kabla ilikuwa Kaaba haina sakafu, kama tulivyoeleza wakati wa Ibrahim alayhi salam haina sakafu, wakaja Amalika ilipobomoka wakaijenga hamna sakafu, kadhalika Jurhum, mpaka walipokuja Quraysh walipoijenga Kaaba wakaweka sakafu. Kadhalik tena mbele kidogo, ja'alu laha mizaban min khashab, ja'alu laha mizaban min khashab, wakaiwekea mizab. Mizab ndio hii ikhwan, ile ambayo tulizungumza darasa iliyopita. Mizab ambayo ni sawa sawa na mchirizi au kwa lugha ya Kiingereza ile gata ya kumwaga maji. Sasa lengo la mizab hii inatoka katika sakafu ya Kaaba, inamwaga maji kukiwa kuna mvua, maji inateremka.
Kama ilivyokuwa, maana moja katika sababu kubwa ya Kaaba zamani kuharibika kwa haraka ni ilikuwa hakuna sakafu, maji yakiingia ndani. Sasa maji yakiingia ndani yanabaki yanaharibu kuta. Kwa hivyo Quraysh wakatambua jambo hili, ndio maana kwa hikma yao wakaweka sakafu ili maji yasiingie ndani ya Kaaba ikashuka paka kwenye kuta za Kaaba. Wakaijengea sakafu, na kwa sababu wameweka sakafu lazima kuwe kuna maji yanapita, ambayo nyinyi mnasema drainage. Lazima kuwe kuna drainage, ndio hii inaitwa mizab. Mizab hii kama tulivyowaeleza katika darasa iliyopita, sasa hivi imetengenezwa kwa kutumia dhahabu, dhahab khalis, kutumia dhahab khalis, dhahab ambayo ni pure, karat 24 99.9% dhahabu pure kabisa. Katika wakati hii mizab iliyoko sasa hivi kama tulivyoeleza kule nyuma katika wakati wa yule sultan wa ad-dawla al-Uthmaniyya, man ismuhu, ha aitwaje? Marwan bin haya sawa. Tayeb ikhwan, almuhim urefu wake hii mizab ikhwan ni mita 200, afwan sentimita 258, sentimita 258 au mita 2 na sentimita 58. Hii mizab ambayo ni mita sentimita 258, sentimita 58 ziko ndani ya ukuta wa Kaaba. Kwa hivyo iliyoko nje ni takriban mita 2. Tumeelewana vizuri eh? Na yote ni dhahabu, na dhahabu iliyowekwa hapa takriban inafika karibu kilo, baadhi ya wanazuoni wengine wanasema kilo karibu 200 takriban ya dhahabu iliyotumika kutengeza hii. Naam, nyingi sana. Naam. Tayib, ja'alu laha mizaban min khashab. Kwa hivyo lakini mizab ya Quraysh ilikuwa ni ambao. Ilikuwa ni ambao. Mbele yake saddu albab algharbi, wakaziba mlango wa jiha gharbia, wakaziba sehemu au upande wa jiha gharbia ya al-Kaaba. Ukitizama Kaaba kwa makini ikhwan, ikiwa haina ile sitar, Kaaba ikiwa haina sitar, kuna alama na ishara ambayo waweza kuona ile mlango wa jiha gharbia kama mnavyoona katika picha sasa hivi. Nafikiri tuweza kuiona sote. Sasa huu ni mlango ambao umeelekea ile jiha sharqia. Ukitizama kwa makini utaona kuna sehemu pale, sehemu ya mlango umezibwa. Tamam ikhwan. Kwa hivyo huu ndio ule mlango ambao ulikuweko katika jiha gharbia, Quraysh wakauziba huu mlango. Lakini mzibo huu kama utakavyokuja kuona mbele, ulipita katika marhala zingine ambazo tutazieleza inshallah sasa hivi. Mwisho rafa'u albab sharqi, waliinua ule mlango ambao wameubakisha, mlango wa upande wa mashariki wakauinua juu. Maana ulikuwa uko chini wakati Ibrahimعليه السلام alitengeza milango miwili ambayo ilikuwa iko chini kama milango ya kawaida ya nyumbani. Kama mlango wa nyumbani unaingia nyumbani ni sawa sawa na ardhi, iko level moja na ardhi. Lakini Quraysh wakaamua kupandisha mlango juu, wakaupandisha. Tulitaja katika darasa iliyopita kiwango ambacho mlango huu ulipandishwa takriban sentimita 222, mita 2 na sentimita 22, takriban zaidi ya urefu wa mtu, zaidi ya kimo cha mtu akisimama. Rafa'u al-baba sharqi an mustawa al-ardh, ikawa uko juu ya mustawa wa ardh. Na mlango huu hapa katika picha nyingine tunaona kwamba umefunguka, uko wazi. Na darasa iliyopita tuliwaeleza kadhalika maqais ya huu mlango, measurement ya mlango, urefu na upana mpaka mwisho. Tumemaliza sasa katika bina ya Quraysh. Bina ya Quraysh tumemaliza. Tunakwenda mbele sasa katika jambo masala ya mwisho imebakia katika bina ya Quraysh. Muwasafat albina, mwisho umebakia ni Hajar al-Aswad. Tulitaja nyuma kwamba Quraysh walijenga Kaaba, ikabakia sehemu ya kuweka jiwe jeusi. Hii Hajar al-Aswad wakazozana, nani ataweka Hajar al-Aswad? Katika kuzozana wakakubaliana kwamba atakayeingia pale msikitini tumfanye yeye ndiye hakimu. Akaingia wana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Mustafa, wote wakafurahi na wakaridhia kwa sababu ni mwaminifu na ni mtu anajulikana na busara na hikma. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akaamrisha kila kabila washike taraf ya rida, akaweka Hajar al-Aswad, wakaibeba mpaka kufika katika lile shimo ambalo Hajar al-Aswad inafaa iwekwe. Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe kwa mikono yake akachukua Hajar al-Aswad akaliweka. Kwa hivyo kule nyuma Hajar al-Aswad iliwekwa na Ibrahimعليه السلام, na hapa Hajar al-Aswad inawekwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa kuna swali ambalo limeulizwa katika darasa iliyopita.
Hii Hajar al-Aswad je, ni nyeupe au ni nyeusi au rangi gani? Watu wakatatizika. Kwa hivyo swala hili leo tunaligusia hapa kwa haraka. Tunasema min aina nazal wa hal kana launuhu abyadan. Je, hii Hajar al-Aswad imeshuka kutoka wapi na je rangi yake kweli ilikuwa nyeupe? Sasa jawabu yake ni hadith ya Ibn Abbas. Hadith ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wasalam anasema nazala al-hajaru al-aswad min al-janna. Hajar al-aswad imeshuka kutoka mbinguni peponi. Wa huwa ashaddu bayadan min al-laban, rangi yake ilikuwa nyeupe zaidi kuliko maziwa. Fasawadathu khataya bani adam, ikafanywa nyeusi kwa madhambi na makosa ya wanadamu. Hadith rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadithun hasanun sahih, sahahahu aidan علماء الحديث الشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه وغيره من العلماء. Kwa ni hadith ambayo isnaduhu sahih, na hii ndio Hajar al-Aswad. Kwa hivyo ile jawabu tushaipata, imeulizwa nafikiri na Sheikh Nasir au nani? Nani? Badru. Naam, haya nafikiri hayuko leo. Kwa hivyo hii jawabu yake ya ikhwan, tumemaliza. Sasa tunakwenda katika kismu ya pili. Sehemu ya kwanza tumemaliza, hii yote tulizungumza katika darasa iliyopita. Sasa tunakuja katika kismu ya pili, ujenzi wa Kaaba baada ya bi'tha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tamam ya Sheikh? Kisa cha Kiswa itakuja. Kuna masala mengi ile mambo mengine ya ziada katika Kaaba yote yanakuja mbele. Naam. Tuje katika marhala ya pili ya ikhwan. As-sahih anna al-Kaaba buniyat ba'da al-bi'tha. Tunaleta kwa mkato kwa sababu hapa pia kadhalika kuna aqwal za wanazuoni, lakini kwa sababu ya kuchunga wakati na wakati kidogo umesongea mbele, tunakwenda moja kwa moja katika, turudi nyuma kidogo, tunakwenda moja kwa moja katika kauli ambayo inategemeka kwamba Kaaba imejengwa baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuja na kuondoka duniani. Kaaba ilijengwa mara tatu. Kaaba ilijengwa mara tatu. Kwa hivyo kule nyuma tuna mara ngapi? Mara nne, na hapa tuna mara tatu, jumla inakuwa mara saba. Tuko pamoja ikhwan? Haya, mara ya kwanza, marhala ula au almara alula, Kaaba ilijengwa katika wakati au zama za Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu wa arda. Hii ni mara ya kwanza Kaaba kujengwa baada ya kuja Mtume alayhi salatu wasalam na kuondoka duniani. Mara ya pili tena kujengwa Kaaba ni katika wakati wa Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, na aliyejenga ni Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi Kaaba mara ya pili baada ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mara ya tatu Kaaba imejengwa kupitia kwa Sultan Murad Khan. Sultan Murad Khan huyu ni kadhalika katika wale salatin na wafalme wa daula Uthmania katika karne ya mwaka wa 1000 Hijria kwenda mbele, 1000 takriban na 40 au 1020 na kadhaa, akiingia katika utawala katika mamlaka na kuendelea mbele. Kwa hivyo hizi ndio marhala tatu ya ikhwan za ujenzi wa Kaaba baada Nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza na marhala ya kwanza, binau Abdullah ibn Zubair. Sababu albina, sababu ya Abdullah ibn Zubair kujenga al-Kaaba. Sababu yake ya ikhwan, ta'thiru al-Kaaba bisababi hisari jaish Yazid min Muawiya biqiyadati al-Husayn ibn Numair fi عام 64 للهجرة فاحترقت الكعبة وضعفت جدرانها. Hii ndio sababu ya Abdullah ibn Zubair kujenga Kaaba. Nikiwapa maelezo kwa ufupi ikhwan, kulitokea ugomvi na utesi na tofauti na khilaf kama mnavyojua katika tarikh, tangu zilipoanza fitna katika zenzi za masahaba fi ahdi al-Khalifa Uthman bin Affan, ugomvi na fitan hazikusimama tena katika umma wa Kiislamu, hazikusimama. Milango ya fitna ilipofunguliwa kuanzia wakati wa Uthman bin Affan, baada ya kufa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ikasimama ikafunguka milango ya fitan kuanzia ahadi ya Uthman, ikaendelea ahadi ya Ali bin Abi Talib na wale waliokuja baada ya hapo, ikaendelea hivyo mpaka ikafika wakati wa Yazid bin Muawiya. Mambo ni mengi huko nyuma ya ikhwan, hatuna wakati wa kuelezea.
Lakini kwa ufupi kabisa ambayo inatupeleka moja kwa moja katika mahali shahid ni kuwa katika wakati wa Yazid bin Muawiya ambaye alikuwa ni mtawala kule upande wa Sham, huku Abdullah ibn Zubair yeye alikuwa Makkah. Na mnajua katika sera na tarikh ile tofauti iliyotokea kati ya hawa watu wawili. Sasa Yazid bin Muawiya akatuma jeshi kwenda kuwavamia kina Abdullah ibn Zubair kule Makkah. Jeshi hili liliongozwa na Al-Husayn ibn Numair mwaka wa 64 Hijria. Wakatoka jeshi kubwa likaja mpaka pale Makkah, wakaizunguka Makkah, hisar, wakaizunguka Makkah. Katika kule kuizunguka Makkah wakaivamia Makkah. Wakaivamia Makkah na wakaipiga na manjaniq. Manjaniq ni panda zile kubwa. Sasa kunawekwa mawe ya moto au kunawekwa vitu, mishale na nini, inarushwa pale katika mji wa Makkah. Sasa katika ile kuvamia Makkah, ikavamiwa Makkah, na katika jumla ya ile Makkah, jumla ya maafa iliyotokea ni kuwa athari ya vita ikafika mpaka katika nyumba tukufu ya Kaaba, ikaathirika. Bila shaka hapa tunafaa tuwe waangalifu ya ikhwan, sababu kuna maneno mazito ya wanazuoni akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hapa anazungumza maneno kidogo mazito, nafaa tuwe na tahadhari nayo. Anasema hapa katika wakati huu bila shaka Kaaba iliathirika na iliharibika kutokana na vile vita, lakini inakuwa ni uzito kwa Muislamu kusimama na kusema kwamba hawa Waislamu waliofanya kazi hii walikusudia kuiharibu au kuivunja ile Al-Kaaba. Asema haya maneno Muislamu hawezi kuyazungumza. Kwa hivyo kweli walisimama kupigana vita na walileta maafa katika mji wa Makka. Kwa hivyo Kaaba iliharibika, Kaaba iliathirika kutokana na jumla ya yale maafa na vile vita vilivyokuwa vinaendelea. Na haya mambo yanajulikana ikhwan. Kunapokuwa kuna vita kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno ya yule Balqis mtawala na mfalme wa mji wa Saba, alisema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Hii katika jumla ya fasadi. Hii ni katika jumla ya ufisadi uliozuka pale Makka, na hakuna ufisadi mkubwa zaidi uliozuka kuliko kuathiri ile Kaaba na kuharibu ile nyumba tukufu ya Kaaba. Kwa hivyo hii ndio sababu ya ile Kaaba kuharibika ikhwan. Tushike hii nukta vizuri kwa makini. Kwa hivyo waliingia Waislamu pale, wanapigana na Waislamu wenzao, fitan, hii ni fitna qaima. Wakapigana na Abdullah ibn Zubair, wao wakiwa wako nje ya Makka, wamemfanyia hisar, wamemzunguka na wakaanza kuishambulia Kaaba Makka. Wakaanza kuishambulia Makka. Katika ile hali ya kushambulia Makka wakaiathiri kadhalika nyumba tukufu ya Kaaba. Mbele hapa dalilul bina, dalili ya kwamba Abdullah ibn Zubair alijenga Kaaba. Dalili yake ni haya maneno ambayo yanatoka katika tafsiri ya Ibn Kathir, kadhalika na vitabu vingine vya hadith, Sahih Muslim na nyinginezo. Lakini tumechukua Ibn Kathir kwa sababu ndiyo katika jumla ya vitabu ambavyo zaidi tunategemea hapa katika tafsiri yetu ya mada hii yetu ya tafsiri. Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi ananukulu maneno haya ambayo asli yake yako katika Sahih Muslim ya ikhwan. Anasema an Ata qal lamma ihtaraqa albaytu zamana Yazid, ilipoteketea nyumba ya Kaaba. Kwa hivyo tufahamu kwamba nyumba ya Kaaba iliteketea kwa sababu watu walipigana mpaka na moto. Yule moto ukafika mpaka katika nyumba ya Kaaba, ikaingia Masjid al-Haram, ikafika mpaka ikateketeza nyumba ya Kaaba. Fa anasema ihtaraqa albaytu, nyumba ya Makka ya Kaaba iliteketea zamana Yazid bin Muawiya, katika enzi zama za Yazid bin Muawiya. Hina ghazaha ahlu Sham, pindi walipoivamia Makka watu wa Sham. Wakana min amri makan, yakawa yale yaliyokuwa, yakatokea yaliyotokea. Tarakahu Ibn Zubair, Ibn Zubair akaiwacha nyumba ya Kaaba vile vile ikiwa imeharibika, vile vile imebomoka, imeharibika, imeathirika na imechomeka. Ibn Zubair hakuigusa, akaiwacha, akasubiri mpaka wakati wa musim wa hajj ufike. Ulipofika musimu wa hajj alitaka kuonesha watu ushahidi, angalieni watu wamfanya nini. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kwa hivyo akasubiri mpaka musimu wa hajj ulipofika, faqal ya ayuha nas, watu walipokusanyika wakaja wengi, min kulli nahiya wa min kulli sawb, Wakaja pale Makka akawashuhudisha, akawaambia nyinyi mnkuja kufanya ibada ya haji, lakini iangalieni hii Kaaba ambayo mliijia, wenzenu wameifanyaje wa Sham kwa amri ya Yazid bin Muawiya, angalieni wamefanyaje. Tamam? Haya. Tayib. Baada ya hapa wanasema ashiru alayya fil Kaaba, kwa hivyo nipeni ushauri katika Kaaba nifanyeje? Anqudhuha thumma abni binaaha au uslihu ma waha minha. Nipeni ushauri nifanyeje? Nibomoe Kaaba yote alafu nianze kuijenga tena upya, au nitengeneze ile sehemu ambayo imedhoofika? Tuko pamoja ikhwan? Sasa Abdullah ibn Zubair ataka ushauri kwa watu ambao wamekuja pale kufanya haji katika ile musim baada ya yale maafa yaliyotokea makubwa ya nyumba tukufu ya Kaaba kuathirika na kuharibika na hata kupasuka sehemu fulani kwa ajili ya moto. Qala Ibn Abbas, miongoni mwa wale waliokuwa pale walioombwa ushauri watoe ushauri wao, miongoni mwao alikuwa ni sahabi aljalil alalim min ulama sahaba Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Yeye akatoa ushauri. Madha qala Ibn Abbas? Ibn Abbas akasema fa inni qad fariqa li ra'yun fiha, mimi nimepata rai au nina rai kuhusu hii nyumba ya Kaaba, nitakupa sasa hivi rai hii. Ara an tusliha ma waha minha, mimi naona ya kwamba utengeneze tu ile sehemu iliyoharibika. Ina maana amepinga ile rai ya kuibomoa Kaaba yote na kujengwa tena upya. Kwa hivyo amwambia Ibn Zubair, amwambia rai yangu naona kwamba uitengeze ile sehemu iliyoharibika, tengeneza, repair peke yake. Watadaa baitan aslama an-nasu alayhi, iwache nyumba vile vile ile watu ambayo watu walisilimu wakaiona ile nyumba vile ilivyo, iwache vile vile. Wa ahjaran aslama an-nasu alaiha, na uache yale mawe ambayo yale mawe ambayo watu walisilimu yakiwa yako. Tamam. Wabu'itha alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na nyumba ile iwache vile vile nyumba ambayo alitumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa iko hivyo hivyo. Hadha ra'yu man? Ibn Abbas. Na mshaona hoja yake. Tamam? Kwa hivyo yeye ameelemea, Ibn Zubair ametoa mawazo rai mbili, Ibn Abbas akachagua rai na ametoa hoja yake. Hoja yake na rai yake kwamba nyumba ibaki vile vile kwa sababu watu walisilimu nyumba ikiwa vile, mawe yako vile vile, na hiyo ndio nyumba ambayo ilivyo pindi alipotumilizwa alayhi salatu wasalam. Tuko pamoja ikhwan? Haya. Madha qala Ibn Zubair? Sasa Ibn Zubair atoa jawabu. Asema law kana ahaduhum, law kama mmoja wenu au mmoja wetu sisi aliyoko hapa, ihtaraqa baitu, nyumba yake imechomeka, ma radhiya hatta yujaddida, hawezi kuridhia mpaka ijenge tena upya. Haya maneno ya Ibn Zubair, atoa na yeye rai yake pamoja na hoja yake. Asema lao nyumba ya mmoja wetu lao itateketea, wewe utaifanyia repair? La. Asema kila mmoja atakimbilia kuijenga ile nyumba upya. Asema fa kaifa baitu rabbikum, maonaje basi nyumba ya Mola wenu tabaraka wa taala subhana jalla fi ula azza wa jalla. Asema inni mustakhirun rabbi, kwa hivyo mimi nitafanya istikhara kwa Mola wangu thalathan, siku tatu. Thumma azimun ala amri, baada ya istikhara nishamtaka istikhara kwa Mola wangu mara tatu, baada ya hapo mimi naazimia ile amri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ashanionesha tawfik kupitia kwa ile istikhara. Falamma madat thalathun, ilipopita siku tatu, ajma'a ra'ya, akakusanya rai yake Abdullah ibn Zubair ala an yanqudha, aibomoe nyumba ya Kaaba yote. Tamam ikhwan, tuko pamoja? Haya. Fatahamaha an-nas, sasa siku ya kubomoa Kaaba akaleta watu, ashapanga timu ya watu kuja kuibomoa Kaaba. Fatahamaha an-nas, kila mmoja akawa aiogopa Kaaba itaka kubomolewa. Sasa nani ataanza? Pamoja ikhwan, man yabda bihadmi al-Kaaba, kubomoa Kaaba, nani atakayeanza kuibomoa? Sasa kila mmoja akawa ana hofu, tahamaha, kila mmoja akawa ajilinda, ajikinga na ile nyumba. Hii nyumba mimi Mimi sianzi jamaa. Tamam? Haya. Asema hatta sa'idahu rajul fatahamaha an-nasu an yanzila bi awwal an-nas yas'udu fihi amrun min as-sama. Kila mmoja akawa aogopa kwa sababu isije akawa ameanza pale pale akapata kimondo cha toka mbinguni. Chamkumbusha alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Asema mimi jamani niwekeni mbali. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo mpaka saidahu rajul, mpaka akasimama jamaa moja akajitokeza. Asema mimi wacheni nianze. Bismillah. Wewe si unasali istikhara Ibn Zubair? Mimi nasali istikhara. Kwa hivyo hii ni jawabu ya istikhara. Hii jawabu ya istikhara ya Mola wangu. Bismillah. Tawakkalna ala Allah. Akapanda fa alqa minhu hajara. Akatupa jiwe la kwanza katika nyumba ya Kaaba. Akapanda juu ya Kaaba, akangoa jiwe la kwanza akalitupa. Alipongoa jiwe la kwanza akalitupa, falamma lam yarahu an-nas, watu wakawa wamwangalia itakuwaje tena, wankaa mbali. Wamwangalia yule aliyepanda pale juu ya Kaaba, atasalimika, atatoka salama au atamalizwa pale pale. Wengine waangalia juu labda tafuta ndege kama washakuja wale tayran ababil. Falamma lam yarahu an-nas asabahu shay'un, watu walipomwona kwamba hakuna kitu kilichotokea, tatabau, watu sasa wakaendelea. Tumeelewana vizuri ikhwan? Fanaqadhu, sasa wakalibomoa nyumba ya Kaaba, bait al-Kaaba, fanaqadhu, wakaibomoa hatta balaghu bihi al-ardh, mpaka wakaiweka chini kwenye ardhi. Faja'ala Ibn Zubair rahmatullahi ta'ala alayhi akaijalia nyumba ya Kaaba amida, akaitengezea kuta na hizi pila nguzo, yasturu alaiha sutur, ambayo nguzo hizo akawa anazitengezea kuta, hatta irtafa'a bina'u, mpaka nyumba ya Kaaba ikasimama. Kwa hivyo akaitengezea kwanza nguzo, akajue katika ile nguzo akaitumia nguzo zile kuziwekea kuta mpaka akasimamisha nyumba tukufu ya Kaaba. Umeeleweka vizuri ikhwan? Twende mbele sasa katika wasfu. Wasfu ya nyumba ya Kaaba tunahitaji inshallah baada al-adhan. Naam, tafadhali. طيب ikhwan, tuje katika ujenzi wa Abdullah ibn Zubair wa nyumba tukufu ya Kaaba. Alijenga namna gani? Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu katika kujenga Kaaba adkhala fihi ma akhrajathu Quraysh. Aliregesha ile sehemu ambayo Quraysh waliitoa. Tumefahamana vizuri. Kwa hivyo ule urefu ambao ulikuwa Quraysh waliopunguza, Abdullah ibn Zubair alipoijenga Kaaba akaregesha urefu vile vile ulivyokuwa katika wakati wa Ibrahim alayhi salam, ambao ilikuwa ni urefu wa dhiraa ngapi ikhwan? 32, sawia na mita 16. Kwa hivyo Abdullah ibn Zubair akaregesha urefu ule ule. Hiyo ni tabdil au taghyir ya kwanza ambayo Abdullah ibn Zubair akaifanya katika nyumba ya Kaaba. Kwa hivyo ile masala kwamba nafasi imepungua wakaweka yule ukuta wa duara ikawa hamna tena. Sasa anayefanya tawaf anafanya tawaf kamili mpaka mwisho wa Kaaba. Hamna tena masala ya lile jiwe. Tumeelewana vizuri ikhwana? Jambo lingine Abdullah ibn Zubair amefanya, ja'ala laha babaini multasiqaini bil ard, akaitengezea milango miwili kama vile ilivyokuwa wakati wa Ibrahim alayhi salam, na milango yenyewe akaiteremsha chini. Kumbuka Quraysh walifunga mlango mmoja wa jiha gharbia na ule mlango wa jiha sharqia wakaupandisha juu. Abdullah ibn Zubair akabadilisha. Kwa hivyo mlango ule wa jiha sharqia akauteremsha paka chini na akafungua mlango mwingine kule wa jiha gharbia. Bab yadkhulu an-nasu minhu wa bab yakhrujuna minhu. Mlango wa kuingia na mlango mwingine wa kutoka. Waingia kisha watoka kule. Akaregesha vile vile. Tamam ikhwan? Tayeb. Kisha mabadiliko mengine amefanya Ibrahim alayhi salam, zada fi irtifaiha, akaongeza katika urefu kimo, katika kimo cha Kaaba akakiongeza mpaka dhiraa 27. Mpaka dhiraa 27. Tukumbuke Quraysh pia waliongeza. Tamam? Quraysh walitoa katika mita 4.5 wakaipeleka mita ngapi? Sasa Abdullah ibn Zubair akaipeleka mpaka mita 13.5. Takriban mita 14, dhiraa 27 kimo cha Kaaba.
Sababu ya kuongeza hii nini ikhwan? Wanasema wanazuoni, ma sababu hadhi ziyadat al-irtifa'? Ma jaa fi sahih Muslim min bina Ibn Zubair, asema falamma raa Zubair fihi istaqsara. Abdullah ibn Zubair alipoiangalia ile nyumba ya Kaaba, alitizama vipi? Alitizama kwamba ile nyumba, kumbuka ikhwan, Abdullah ibn Zubair aliongeza urefu. Sasa alipokaa kuiangalia ile nyumba imezidi urefu, akiangalia kimo cha Kaaba, akaona kile kimo cha Kaaba haiendani na ule urefu alioongeza. Tumefahamiana vizuri eh? Ikabidi fazada fi tulihi 10 adru'in, akaongeza katika kimo cha Kaaba ili ipate kuwa ikuwa katika lugha ya pengine lugha ya kitaalamu tunasema iwe proportionate. Iwe proportionate, yani inalingana urefu na upana, maana isiwe ndefu kisha fupi. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo yeye ameregesha ule urefu, akija akiitizama hivi Abdullah ibn Zubair akaona haikukaa hii mpaka iwe ndefu ndipo itakuwa itapakana sawa sawa na ule urefu ambao yeye ameuongeza. Hii iko katika Sahih Muslim kwamba Abdullah ibn Zubair lamma raa ma zadahu fi at-tul istaqsarahu, akaona ule kile kimo kwamba ni kifupi akakiongeza. Tayeb, twende mbele ikhwan. Sasa baada ya hapa tunakwenda katika marhala ya pili. Marhala ya pili ni marhala ya ujenzi wa nani? Al-Hajjaj bin Yusuf. Sasa tushamaliza Abdullah ibn Zubair ashajenga Kaaba, tushamaliza. Aturudi nyuma kwanza kidogo. Hebu tuondoe hii kabla hatujatatizika kidogo. Sasa ikhwan, kuna kitu ambacho muhimu nataka tufahamiane. Tumefahamu kuwa Abdullah ibn Zubair aliregesha ujenzi wa Kaaba kama kana ala qawaidi Ibrahimعليه السلام, mpaka milango, mpaka urefu wa tul wa kadha wa kadha. Kitu alichoongeza Abdullah ibn Zubair ni irtifa peke yake. Sasa inakuwaje hii Kaaba ambayo tuiona leo, tuiona kwamba imerudi tena? Tuelewana vizuri? Hii Kaaba ambayo iko sasa hivi imerudi tena vile vile ambavyo ilivyokuwa wakati wa Quraysh. Mnaona kwamba imepungua na kuna ule ukuta ambao umewekwa na ule mlango umerudi tena kuwa ni mmoja na tena umepandishwa juu. Ili hali haya mambo yote yalikuwa Abdullah ibn Zubair ashayaondoa. Sasa ili tuelewe nukta hii ikhwan, twende katika hii marhala inayokuja ya pili ya Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi kwanza alijenga Kaaba kwa sababu gani? Sababu al-bina. Sababu ya Hajjaj ibn Yusuf kujenga, lamma qutila ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair aliuawa. Aliuawa Abdullah ibn Zubair, na aliuawa kwa katika wakati wa Abdul Malik ibn Marwan. Katika wakati wa utawala wa Abdul Malik ibn Marwan mwaka wa 74 Hijria. Likatumwa jeshi likaja pale Makka kama vile wakati wa Yazid. Wakaja Makka pale watu wa Sham wakavamia tena Makka kama vile walivyovamia wale wakati wa nyuma, kuvamia mji wa Makka. Na wakati huu walipokuja Makka wakamua Abdullah ibn Zubair. Kule mara ya kwanza hawakumua. Sasa hii mara nyingine ya pili Abdullah ibn Zubair kutila radhiyallahu anhu wa arda. Tamam ikhwan. Sasa baada ya kuuawa Al-Hajjaj bin Yusuf alikuwa kiongozi wa kile kikosi, kiongozi wa lile jeshi, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, akaandika barua kumwandikia yule mtawala ambaye aliyekuwa anasimamia, ambaye ni Abdul Malik ibn Marwan, akamwandikia kumweleza yale mabadiliko yaliyotokea katika nyumba ya Kaaba. Amwambia inna ibn Zubair, huyo mtoto wa Zubair Abdullah, amwambia qad wada'a al-bina ala ussin nadhara ilayhi al-udul min ahli Makkah. Huyo Abdullah ibn Zubair ameijenga hii nyumba ya Kaaba kulingana na misingi ambayo alikaa yeye na watu wa Makkah wakashauriana wakaijenga. Yeye na watu wa Makkah. Ina maana kwamba amebadilisha vile ilivyokuwa. Tayib. Fakataba ilayhi Abdul Malik. Abdul Malik ibn Marwan akajibu barua ya Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, akajibu kumwambia inna lasna min taltikh ibn Zubair fi shay. Sisi haituhusu Hayo mambo yote aliyoyafanya Ibn Zubair katika mabadiliko ya nyumba ya Kaaba sisi haituhusu. Kwa hivyo amwambia sasa Al-Hajjaj, amwambia amma ma zada fi tuli, ama ule urefu aliozidisha Abdul Malik, aliozidisha nani Abdullah ibn Zubair, ule kile kimo cha Kaaba alichokizidisha, fa aqirra, iwache hivyo hivyo, haina neno, kile kimo kiwache. Wa amma ma zada fihi min al-hijri, ile aliyoongeza katika hijri ile ambayo ameivuta akaiondoa hijri akaikamilisha Kaaba paka mwisho ala qawaidi Ibrahim, amwambia yote hiyo faruddahu ila binai, iregeshe kama mwanzo ilivyokuwa. Wasudda albab alladhi fataha, na ufunge ule mlango yeye aliofungua. Fanaqadahu Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, akabomoa tena nyumba ya Kaaba kwa njia hii ya kwamba akabomoa ile yote nyongeza ambayo Abdullah ibn Zubair alikuwa ameiongeza kuikamilisha Kaaba. Tamam ikhwan, maana Abdullah ibn Zubair aliwaambia Mtume alayhi salatu wasalam wakati wake alipokuwa hai, kilichomzuia yeye kuikamilisha hii nyumba ya Kaaba na kuijenga katika misingi ya Ibrahim ni kuwa watu hadithu ahdin bimadha bil jahiliya, watu wameanza kusilimu juzi na jana. Kwa hivyo bado ile athari za jahilia ziko katika mioyo ya baadhi ya watu, huenda wakaona kile anachokifanya Mtume katika kubomoa Kaaba na kuijenga kwamba anafanya jambo la makosa, akaiwacha hivyo hivyo, katika hadithi ya Aisha inda Muslim. Sasa Abdullah ibn Zubair akawaambia Waislamu kile alichokuwa anakiogopea Mtume alayhi salatu wasalam hakiko tena. Na Quraysh walipunguza ujenzi wa Kaaba, hawana mali ya halal inayotosha. Mimi ninayo, sisi Waislamu tunayo. Dola ya Kiislamu ina uwezo wa kujenga Kaaba kamili. Kwa nini Kaaba tuibakishe vile vile? Wakaikamilisha. Sasa Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi anapewa amri na Abdul Malik ibn Marwan, aambiwa rudisha vile vile ilivyokuwa mwanzo. Tumeelewana vizuri hapa ikhwan? Kwa hivyo akaambiwa ule kimo cha Kaaba, irtifaa ya Kaaba waacha hivyo hivyo, hiyo haina neno. Urefu bomoa, toa ile aliyoongeza, na mlango mmoja funga na ule wa pili rudisha vile ilivyokuwa. Kwa hivyo Hajjaj bin Yusuf akaregesha Kaaba kama ilivyokuwa ala qawaid man, ala qawaid Quraysh, vile ambavyo wao walivyoikuta. Tayeb. Maneno haya katika Sahih Muslim ikhwan. Hii katika Sahih Muslim. Twende mbele. Sasa tuje katika dalili. Dalilul bina. Dalili ya kwamba Hajjaj bin Yusuf alijenga ikhwan. Dalili yake kadhalika Sahih Muslim juzuu ya pili kurasa 971. An Abi Qaza'a qala, huyo Abu Qaza'a min tabi'in, min atba'i tabi'in, qala bainama Abdul Malik yatufu bil bait. Siku moja Abdul Malik bin Marwan alipokuwa anafanya tawaf katika nyumba ya Kaaba, qal, akasema qatala Allahu ibn Zubair, qatala Allahu ibn Zubair, yani kama anamuombea mabaya Ibn Zubair. Kwa nini amefanyaje? Asema haithu yakdhibu ala ummi almu'minin, amsingizia urongo Aisha ummu almu'minin. Ati fadhakara alhadith, akasoma ile hadithi ya Aisha ile kwamba lau kama watu wako hawakusilimu hivi jana na juzi, mimi ningalibomoa Kaaba nikaijenga ala qawaidi Ibrahim, nikaifanya ina milango miwili mpaka mwisho hadithi. Sasa kulingana na Abdul Malik ibn Marwan, haya maneno kulingana na fahamu yake na imani yake ni kuwa Aisha hakuyasema, Abdullah ibn Zubair amemsingizia. Tumeelewana vizuri ikhwan? Sasa asema maneno haya mbele ya watu. Bwana mmoja aitwa Al-Harith yuko pale, yeye mina tabi'in kadhalik. Huyu Al-Harith mina tabi'in, aliwaona baadhi ya masahaba akiwemo Aisha na alimsikia Aisha asema la taqul hadha ya amir al-mu'minin. Akamwambia amir al-mu'minin pale pale, angalia ni mtu namna anavyosimama na haki bila ya kuogopa. Huyu ni kiongozi, huyu atanifunga, atanifanya hivi, maadamu ni haki la budda an yuqal, la budda an yusadda bih. Kwa hivyo akamwambia Amir al-Mu'minin Abdul Malik bin Marwan, amwambia fa ana sami'tu umma al-mu'minin tuhaddithu bihadha, mimi nimemsikia Aisha umma al-mu'minin akizungumza hiyo hadithi ambayo wewe umeisema. Hapo aliposikia maneno haya sasa Abdul Malik bin Marwan faqal, akasema law kuntu sami'tuhu qabl, kama ningelikuwa ni maneno haya basi mimi Nimeyasikia hapo nyuma kabla wewe unayoniambia sasa. Kabla an ahdima, kabla sijaibomoa hii nyumba ya Kaaba, la taraktuhu ala binai Ibn Zubair, ningeiacha Kaaba kama alivyokuwa ameitengeza Ibn Zubair. Tumeelewana hapa vizuri ikhwan mpaka hapa? Aya, tukamilishe sasa. Mwisho kabisa marhala ya tatu ya ikhwan, binau Sultani Murad, ni ujenzi wa Sultan Murad. Huyu ni mmoja katika wafalme wa dola Uthmania, katika mwaka wa 1019 Hijria, mwezi wa Shaaban tarehe 19, yalipiga maji mazito, mafuriko makubwa mji wa Makka. Yale mawimbi ya maji yakaingia yakavamia mji wa Makka na yakasababisha kuta za Kaaba zingine kubomoka, na zile zilizosalia zilizobaki zikateteleka, zingine zikawa na mipasuko. Ukuta upande wa aljidar ashami, upande wa Sham ulibomoka wote, na baadhi ya kuta za upande wa mashariki na magharibi zikabomoka, na rukn al-yamani ikapiga ufa. Kwa hivyo Sultan Murad Khan, huyu ni katika salatin ad-dawla al-Uthmaniyya, akaijenga tena Kaaba kwa sababu ya mafuriko yale, akaijenga tena Kaaba kama vile alivyoiona, akaijenga tena vile vile. Na wanasema sasa wanazuoni wa hadhihi al-imara al-akhira, huu ndio ujenzi wa mwisho wa Kaaba, wa hiya allati alaiha al-Kaaba al-an, na huu ndio ujenzi ambao sasa hivi Kaaba ilivyo inasimama Kaaba sasa hivi katika ujenzi huu wa mwisho wa Sultan Murad. Baada ya hapo hakuna tena ujenzi au jambo lolote ambalo limefanywa katika kuta za Kaaba na katika ujenzi wa Kaaba. Umeelewana vizuri ikhwan hapa hapa? Kwa hivyo hapa tumemaliza kwa sababu ya wakati pia hauturuhusu tena kwenda mbele zaidi, tutasimama hapa ayu alikhwa. Imebakia masala mengine machache inshallah tutakuja kuyakamilisha pengine katika darasa inayokuja, kama haya ambayo yamezungumzwa na ndugu yetu hapa, masala ya kiswa ya Kaaba imetoka wapi, masala ya kuna mambo mengine ya ziada katika Kaaba hivi sasa hatukuweza kuyaonesha kwa makini, lakini katika Kaaba kuna ile sehemu ya chini kama baraza inazunguka Kaaba katika lugha ya kisheria na katika lugha ya wataalamu wanazuoni zinaitwa shadhuran. Shadhuran ni zile kama baraza ambazo zinazunguka kuta za Kaaba chini, rangi nyeupe. Nafikiri mshawahi kuziona zile. Sasa zile zina kazi gani, nani aliyeziweka na madhumuni yake nini? Sasa mambo mengine kama haya inshallah taala tutakuja kuyagusia tuyamalize yote inshallah. Itakuwa tumemaliza masala yote yanayohusiana na binaul Kaaba, kisha turudi tukamilishe tafsiri ya aya hii tulionayo, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt. Na kadhalika mmoja katika ndugu zetu alinikumbusha swala ambalo tuliwaahidi lakini hatukuwahi kukamilisha kwa sababu ya wakati pia kadhalika, suala la masala inayohusiana na swala juu ya viti. Tuligusa tu kwa ufupi kabisa lakini hatukuweza kuingia ndani kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo inshallah taala kadhalik tukiwa na wasaa na fursa tutakuja kuzungumza masala haya pia kwa kirefu tukimaliza aya tafsiri ya aya hii biidhnillah azza wa jalla. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.